Shangazi, kwa sasa naona mambo yamenigeukia. Naanza kukumbuka ushauri wako, hali ya kuwa muda umeshapita tayari. Nashindwa hata cha kufanya shangazi yangu. Hapa nilipo, mama mwenye nyumba anataka pesa yake. Nimembembeleza walau nilipie tu pesa kidogo, amekataa. Anasema ni kwa kunionea huruma sana, miezi 6 nilipie. Na mimi shangazi nawaza, nikishalipia miezi 6 tu pesa yote inaisha. Sina pa kushika, sina cha kufanya. Nilikuwa nataka hata angalau ningemlipa hiyo kidogo, nikaanza hata kabiashara kokote kale nikaanza kudunduriza. Lakini sasa naye kakaza, amekaza kamba, anataka pesa ya nusu mwaka. Na nikitoa tu nusu mwaka pesa inaisha. Na shangazi yangu kamtaji kako ni kadogo, mara uende shambani, mara haka ule. Yaani shangazi, sina hata cha kufanya kwa kweli. Mwanangu, hivi unajua ulikuwa na pesa nyingi mno. Na nilijitahidi nikakwambia hiyo pesa itumie vizuri mwanangu. Nikawa nimepata hadi nyumba, nyumba nzuri kabisa. Ilikuwa inauzwa milioni 11. Nilikwambia mwanangu, lakini hukutaka hata kunielewa. Mimi nachojiuliza, kwa nini hukutaka kufuata ushauri wangu kipindi hicho? Yaani ungenunua milioni 11, ungebakiza milioni 19. Kiasi kwamba hizo pesa zilizobaki, ungekuwa umenunua ile nyumba ambazo zingebaki, ungeendeshea maisha yako. Zilikuwa ni pesa nyingi sana mwanangu. Lakini kwa kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu, ukaamua kuyapuuza maneno yangu. Sasa naona maisha yanavyoenda, umeanza kuyaona. Pesa huna na kila kitu kinahitaji pesa. Mwanangu, inaonekana mwisho wako unaenda kuwa mbaya na kuonea huruma sana Ana. Yaani wewe, sijui hata cha kukuambia ni. Kwa kweli shangazi, yanaenda kunitokea ni mazito. Yaani hapa najiuliza nakosa hata cha kufanya shangazi yangu. Nilikuwa nategemea hata vile vitu vyangu ningeviuza, lakini niliibiwa kwenye ile tukio. Yule msichana naye alikuwa ni chokola tu. Hajanilipa hata pesa zangu, naye atanilipa nini sasa? Chokola mtaani hana kila kitu. Shangazi, si mimi nifanye nini tu? Yaani naona kabisa shangazi, mimi mwisho wangu unaenda kuwa mbaya. Nifanye kazi gani mimi? Yaani tena nirudi kuwa mfanyakazi wa ndani? Hapana shangazi.
Wazo gani hilo jembe? Hebu niambie. Maana unasema ni zuri. Umenistua kidogo. Yawezekana ukawa ni mpango bora sana. Niambie ni jambo gani hilo? Mimi nilikuwa nimewaza jambo moja. Unajua huyo mke wako huyo, Mama Kazola. Unajua sheria ya dini inasema hivi, ili umrejee tena baada ya kumpa talaka tatu, lazima uhakikishe anaolewa na mwanaume mwingine. Sasa unajua mke wako ni mtu alioshika dini sana, hawezi akakubali urudi kwake hivi hivi. Lazima utimize maandiko yanavyosema na utimize mfumo wa suna unavyosema. Mimi nilikuwa nataka nikushauri hivi, jaribu utafute mwanaume hivi, mwanaume yeyote tu yule ambaye unafahamiana naye, aende akamchumbie, apeleke posa, ila umpe sharti moja tu, amuoe, na akishamuoa asije kafanya naye chochote kile, baadaye waje waachane, ajifanye kama hampendi. Akishampa talaka na yeye, basi naona ruhusiwa kwenda kumuoa ili mrudishe ndoa yenu. Unaonaje hili wazo? Lakini ni mawazo yangu, lakini na wewe litafakari. Ila ni kweli nimeanza kuamini sasa kwamba wewe una mawazo mapana sana, tena una mawazo marefu. Nikitafuta mtu tukaongea naye nikamwambia kila kitu, bana, peleka posa kwa mke wangu, ila mkishafunga ndoa tu haruhusi kufanya naye chochote kile. Akikaa naye hata wiki moja, mimi niko tayari hata kumlipa kiasi cha fedha. Baadaye anampa talaka. Akishampa talaka ndo naenda na mimi kumchumbia upya sasa mke wangu. Hilo ni wazo zuri sana. Yaani Juma, hapo nakupongeza. Nimelipenda wazo lako kaka. Hakika wewe ndio jembe, tena jembe wa ukweli. Una mawazo mazuri sana. Sijui kwa nini tu haukuwa ndugu yangu. Yaani mimi na wewe nadhani wa kututenganisha labda ni kifo tu. Unapambana kila leo kunisaidia.
Nashukuru sana Jembe. Yaani Jembe, hii ndio njia pekee. Mimi nimekaa nikatafakari sana kwamba kwani tusitumie hiyo mbinu hiyo. Tutafute tu mtu ambaye tutampanga akapangika, basi anaenda kwa mama Kazola akapose, mambo yaendelee, atamchumbia. Yakishakaa sawa, wakifunga ndoa tu tunamwekea uangalizi, tunahakikisha kwamba hafanyi naye chochote kile, kwa sababu tunamlipa. Kwa hiyo tukishahakikisha ulinzi uko sawa, mimi nitakuwepo kwa ajili ya kuwa nafanya doria kila mara, kila wakati nitakuwa nafanya doria. Baada ya wiki anampa talaka. Akishampa talaka tu, na unapeleka ofa yako. Ukipeleka ofa, unamuoa, mambo yanaisha. Ndio hivyo sasa.
Dogo, wahi twende, maana muda sio rafiki kwa sasa.
Oh, sawa kaka. Samahani, nilikuwa namalizia kuongea na mama kidogo. Unajua mama Nesi, unajua mambo mengi. Alikuwa ananiuliza yale mambo ya jana. Sasa nikamwambia kwamba nawahi kazini, baadaye nikirudi tutaongea. Samahani sana kaka. Ngoja nije twende. Brother Nshomile, lakini leo umewahi sana. Sio kawaida yako. Mara nyingi huwa nakuamsha kila wakati. Ila leo nashangaa umekuwa kwanza hadi kufika kwenye gari. Kuliko ni hasa, utakuwa na majukumu mengi sana leo. Au kwa sababu ya weekend nini?
Ni kweli kabisa, leo imenibidi niwahi tena, niwahi tu. Nimeona hadi kama vile unanichelewesha, maana leo unajua Madam Sofia nilikuwa naye jana, baadaye Kazola pia akaja tukazungumza mawili matatu kuhusu kazi. Sasa leo kati ya Kazola au Madam Sofia, mmoja wao anakuja ofisini kunikagua, lakini pia anakuja kusaini mikataba mbalimbali. Lazima niwe smart. Kama unavyojua hizi ni kazi za watu, unafika unaziandaa vizuri ili wakija wasikute kuna manyoka nyoka makando kando ya hapa na pale. Lazima uwe smart kama unavyojua.
Bora nawe kaka. Unajua una watu waelewa sana. Unajua hao watu unaofanya nao kazi ni watu ambao watakufanya uendelee kuipenda zaidi kazi. Lakini mimi sielewi tu. Kuna jambo nimelipanga leo nilifanye, lakini nitalifanya kama nitakuta mambo hayako sawa ofisini. Kwa kweli sikufichi, natamani niache kazi. Maana naona jinsi tulivyovurugana na Tereza alivyokuja pale nyumbani. Alafu na bosi Rabani na yeye sijaelewa anawaza nini kuhusu binti yake. Kwa hiyo nahisi kwamba pale ofisini kwa sasa sintokuwa na amani kabisa. Natamani niache tu kazi. Natamani nikae tu nyumbani kwanza kwa muda fulani. Lakini Mwenyezi Mungu atanijalia nitapata tu kazi nyingine. Ila leo acha niende kwanza nikaone, nikausome upepe ukoje. Nikiona mambo yako shwari sawa, nikiona mambo hayako sawa, bro, itabidi ning'atuke tu kwa muda kwanza.
Uache kazi? Tushaongea tukamaliza, lakini mdogo wangu, kwa unataka kuache kazi tena? Kisa nini sasa? Mapenzi au nini tena?
Mama, ni kweli, ni kweli kabisa mama. Mama, niambie basi, niambie kama kweli mama unamaanisha. Kama kweli mama umeamua kuchukua uamuzi huo, mama niambie. Ndiyo binti yangu, ni kweli kabisa ninachokisema. Nimeamua kuachana propaganda za baba yenu. Nitabaki na nyie. Nimeona mnaumia sana watoto wangu. Kwa nini mkose amani wakati mimi niko hapa? Sitaki niwahuzunishe kabisa, kwani mimi nawapenda sana jamani. Yaani nyie wawili ndo mnaonipa furaha. Sasa kwa nini mimi niwanyime furaha yenu? Maana nimeona jamani mnanipenda sana. Mnatamani sana nibaki hapa. Sasa kwa nini mimi niende, niwache vipenzi vyangu? Nimeamua kubaki. Hakika nawapenda sana jamani. Watoto wangu, naomba tushikamane kwa lolote, kwa chochote. Baba yenu hawezi kutufanya chochote tukishikamana. Mwanangu Sofia, nakupenda sana. Oh jamani mamangu, asante sana kwa kufanya uamuzi huo wa kubaki hapa nyumbani. Tulikuwa tunawaza, yaani tubaki wawili tu, kipenzi chetu unaondoka. Mama, hakika leo umejua kunifurahisha. Nimefurahi sana mamangu. Unajua tungekuwa tuna huzuni sana, hasa mimi. Wewe ndio rafiki yangu, wewe ndio kipenzi changu. Wewe unafikiri ningemwambia nani mambo yangu? Mama, nashukuru sana kwa kubaki. Asante sana mamangu kipenzi.
Hapa taarifa zako naona ziko vizuri. Ziko vizuri sana. Unajua Bwana Johnson, Kuna watu wanashindwa kutofautisha sana mambo ya vipimo. Kuna wakati magrupu ya damu huwa yanaleta utata sana, hasa nyakati za baridi. Nyakati za baridi ni nyakati ambazo CD4 zote zinakuwa ziko chini sana na zimejificha. Kwa hiyo huwa tunawashauri wagonjwa kwamba anapokuja siku ya kwanza ni vyema karudi baada ya mwezi mmoja hadi miezi mitatu. Nadhani hawakukuelewa tu, lakini kwa sasa kama ulivyoona mwenyewe majibu yako vizuri kabisa na hauna dalili yoyote ile hata ya kuathirika. Wewe ni mzima wa afya. Kwa hiyo hata kama kuna dhana ya watu waliokuwa kufikiria kwamba pengine mimi nakufichia matokeo au umenipa kiasi kidogo kama alivyosema ule mzee ile siku, ni nadharia tu, lakini watu ambao uelewa wao uko chini pia. Mimi nadhani nikupongeze tu kwa nafasi yako hii ulioamua kurudi tena kupima kwa mara nyingine na mke wako, na nikusifu kwa ujasiri ulionao na moyo wa mapenzi juu ya afya yako.
Ni kweli venye unasema, na mimi nimerudi hapa kwa ajili ya bibi yangu. Ujue bibi yangu alikosana hadi na baba yake, so ukaleta mtafaruku mkubwa sana toka hata hatusemeshani. Nikaona kwamba hii sio kitu nzuri ya kutokusemeshana mimi na baba wa bibi yangu. Sasa nikaamua nije mwenyewe, lakini nimekuja na bibi yangu yuko hapo kwa korido. Nikasema hii jambo yafaa tupate utatuzi na tuweze elewana mimi na wazazi wa bibi yangu. So kwa sasa nadhani hii itakuwa ni tiketi ya kutuunganisha, itakuwa ni tiketi ya kuondoa utata baina yetu. Ni vile hatusemeshani, hatucheki pamoja, hatukae kwa pamoja tukafurahi, na mimi sipendi kitu kama hiyo. Dokta, nashukuru sana kwa moyo wako wa kuendelea kujali na kunipa matokeo mazuri. Asante sana na pole kwa masumbufu yaliyokupata kisa mimi. Habari za asubuhi Teresa. Umeamka salama? Vipi tena? Kuna tatizo? Mbona kusalimia uko kimya tu? Hata kama nimekukosea kiasi gani, ndio nikusalimia usiniitikie kweli? Okay, poa. Endelea na mambo yako, nisije kuwa kero kwako. Samahani sana kwa usumbufu. Hautorudia kuona masumbufu yangu ya salamu tena.
Ingia.
Bosi, shikamoo. Habari za asubuhi. Habari za nyumbani.
Marahaba kijana wangu. Za asubuhi ni njema tu. Habari za nyumbani nawe pia. Tafadhali naomba uketi tuzungumze. Naona leo umewahi sana ofisini. Karibu, ila mimi nimekutangulia leo.
Nashukuru sana bosi. Asante sana mzee wangu. Habari za nyumbani mimi ni njema tu. Ni njema kabisa. Leo nimewahi sana kwa sababu kaka aliniamsha, maana naona kama ana mpangilio mwingi sana kule ofisini kwake. Atakuwa na ukaguzi leo kule. Ndio maana aliniamsha mapema.
Lete habari sasa kijana wangu Azam. Najua tuna takriban wiki nzima hatujaongea chochote. Mara ya mwisho nakumbuka tuliachana na ajenda ya kwamba ukafikirie kwa sababu nimekushtukiza. Ila nikupe tu tahadhari kwamba usichukulie kama nakuhalasi sana. Ila hili nimekuambia kwa wema tu, kwa wema tu kabisa, kama kijana wangu ambaye nimeona unafaa kuishi na kuendelea kufanya kazi na mimi. Kijana, utakuwa umefikia wapi baada ya kumefikiria kwa siku zote hizo? Niambie.
Mzee wangu, mimi nimefikiria baba. Najua wewe ni baba yangu, lakini bosi wangu pia. Nilichofikiria mimi, samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini maamuzi ambayo nimetafakari sana, ile jibu lake nimeona ni bora nipumzike kazi. Nimeamua mzee wangu niache kazi kwa muda kwanza.